Yeah.
Kwako kwanza ulikuwa mchezo wa aina gani?
Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, lakini mwisho wa siku Simba amekuja kushinda. Tunamshukuru Mungu sana kupata point 3, maana viporo vyote tumevimaliza siku ya leo. Ni kiporo ambayo ilikuwa ni cha 4. Viporo vyote, hakuna kiporo ambayo ilikuwa chepesi. Viporo vyote vilikuwa ni vigumu, maana kila mtu ana maintain kubaki kwenye ligi na wengine wanataka kushuka daraja, wengine wanataka kuchukua ubingwa kama kina Simba. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni tight sana siku ya leo.
Kwa namna ambavyo sasa Simba kushinda viporo vyote vinne, alama 69 tofauti na alama moja tu mbele ya Young Africans. Kwako hii ni taswira gani?
Dalili za ubingwa. Na kuna kazi tumerahisishiwa kwamba Yanga wao wamesema hawatakuja siku ya dabi. Ila sisi tungependa zaidi waje wamkabe Mpanzu ili tuweze kushinda. Lakini kwa dalili unavyoziona, Yanga kuna dalili ya kutoleta timu. Yanga anaogopa kupeleka timu kwa vitu viwili. Namba moja, Yanga anaogopa kwa sababu siku hiyo ya tarehe 15 Juni Simba tayari atakuwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Atakuwa analo tayari. Kwa hiyo kitendo cha kuona ile kombe ndani ya uwanja itakuwa ni fedheha kwa Yanga Afrika. Kwa hiyo tarehe hiyo ya tarehe 15 itakuwa ni ngumu sana kwa wana Yanga. Ndio maana wameamua mpaka leo kwamba dabi hawachezi. Na ukiuliza sababu za msingi wao hawana. Wao wanaishia tu dabi hawachezi. Nimesikia mazee wengine leo wanasema wanaenda mahakamani. Wao waende mahakamani, watafungiwa wao kama wao, watafungiwa kama nchi. Yanga kama Yanga itafungiwa kwa sababu wao ndio wameenda mahakamani. Wasifikiri kwamba wakienda mahakamani kwamba tutafungiwa sisi ligi nzima, hapana. Watafungiwa Yanga kama Yanga. Maana Yanga wao wana tabia hizo kwa sababu washajua kwamba Simba anaenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa NBC, wa CRDB, wanaona kwamba watapata fedheha. Kwa hiyo wameamua waharibu ligi ili waende mahakamani. Na sisi tunawaambia waende mahakamani, watafungiwa wao kama wao. Yeah.
Mchungaji Dese Mukwala umemtazama leo hii kambani magoli mawili. Hii taswira gani kwa upande wako kupitia Dese Mukwala?
Mukwala ni mtu ambaye anajua kufunga. Hawa ndio waliofikisha Simba finali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua kufunga, ni mchezaji bora. Na ndani ya miaka 32 hatujawahi kuwa na kikosi kibora kama hiki. Ina maana miaka ndani ya 32, miaka 32 iliyopita hakuna timu ambayo imewahi kwenda robo finali. Wamepita kina Okwi, wamepita kina Chama, lakini hii ndio timu inaonekana kwamba ndio kizazi cha dhahabu cha kucheza finali ya kombe la shirikisho mwaka huu. Kwa hiyo akina Mukwala ndio kizazi cha dhahabu mwaka huu, wakina Ateba, wakina Jean Charles Ahoua ndio kizazi cha dhahabu ndani ya miaka 32 ndani ya Simba Sports Club.
Budo Joshua Mutale amekuwa man of the match katika mchezo wa leo dhidi ya KMC Complex.
Anatushawishi lakini too late. Yaani anatushawishi akiwa amechelewa.
Joshua Mutale?
Anatushawishi akiwa amechelewa. Anakuja amechelewa sababu ni kama tumecheza dakika 90, tumeongeza dakika 5. Umeelewa? Za dakika za nyongeza ndio anakuja kuonyesha kitu. Sasa kuja kuonyesha kitu dakika hizo kwa kweli kutushawishi tena kuturudisha inakuwa ni ngumu kidogo.
Kwamba nyie mlishakufa mlishakata tamaa kwa Budo Joshua Mutale.
Lakini dakika za mwisho amekuja kuonyesha kitu kikubwa. Lakini je, ataendelea kuwepo ndani ya Simba? Kwa sababu jua ligi inaelekea mwisho, bado mechi 6 tu ligi ishe. Kwa hiyo je, ataendelea kuwepo ndani ya Simba? Ndio swali ambalo tunajiuliza. Maana yake ni nini? Budo pamoja na kuonyesha yote haya, lakini kuna vitu ambavyo katikati ametuangusha. Maana malengo na mbwembwe za kumsajili ni kwamba tufanyie mambo makubwa zaidi tunachokiona. Hasa wamoja kufanya watu ambao wao tukuwategemea. Kwa hiyo hii anatushawishi dakika za mwisho za jioni. Mungu akipenda, hatujajua mwalimu kama atakuwa naye.
Kwa wewe binafsi kama mshabiki wa Simba, performance yake inashawishi kuendelea kubaki?
Performance yake mimi inashawishi, lakini kwa mimi niseme ukweli kabisa, bado tungeendelea kutafuta machaguo mengine.
Sio Budo tena.
Sio Budo tena, kwa sababu nikwambie kitu, kuna watu wana uwezo mkubwa zaidi yake yeye. Huyu amekuja, tulimpa wakati mzuri zaidi, lakini hakuweza kutupa kitu ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo kwa ujumla Budo kwa sasa hivi yeye mwalimu wa Simba, yeye ndiye atakayeamua aendelee kubaki Simba au aweze kuondoka.
Baada ya hapa ni kuanza safari sasa, kwa namna ambavyo mnamfuata RS Berkane.
Yeah.
Mchungaji, kwa namna ambavyo Simba ameshinda viporo vyote vinne, zamu ya Berkane, kwako una lipi la kuzungumzia kuelekea mashindano ya kimataifa?
Mimi ninachosemea kwamba kesho Jumatatu wana Simba tumekubaliana nao za baadhi, tutafunga siku 7. Tutafunga kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi.
Yaani kwamba kesho mfungo unaanza rasmi kwa ajili ya naomba urudie kwanza hapa mchungaji.
Mfungo rasmi unaanza kwa ajili ya Berkane akiwa away. Narudia hivi, kuanzia kesho mfungo unaanza ya washabiki wa Simba baadhi yao. Tutafunga siku 7 mpaka Jumamosi ili tuweze kupata ushindi mechi na Berkane. Narudia tena, tumekubaliana na baadhi ya wana Simba kwamba tunaenda kufunga siku ya Jumatatu. Tutafunga Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Jinsi ya kufunga, tutafunga kuanzia asubuhi Mpaka saa 12 tutafungulia. Manuizo tutamusihi Mungu aliumba mbingu na nchi, aliyetutoa kuanzia makundi mpaka fainali. Mechi ya Berkane tuweze kupata sare kule kwao, au Mungu asaidie tuweze kushinda tukiwa ugenini.
Aha.
Ndio maombi yetu, tunamsihi Mungu. Na kwa Mungu hakuna ambalo haliwezekani. Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo, siku ya Jumatatu kesho, kama mchungaji wa Simba, kesho tunaanza kufunga. Kuanzia kesho tunaanza kufunga siku 7 kwa ajili ya timu yetu. Siku ya Jumamosi tuweze kupata ushindi tukiwa ndani ya Cairo.
Kwa hiyo mchungaji Kwa mchungaji Berkane akae anavyojua, ajue kwamba wana Simba wameanza mfungo rasmi kwa ajili yake.
Ndani ya Morocco. Kama tulivyoanza na Mungu, lazima dakika hizi tumalize na Mungu. Huu mfungo umekuwa mrefu kwa sababu ni fainali. Siku zote tunafungaga siku 3 mnaona, lakini safari tumeamua kufunga siku 7. Baadhi wana Simba tumeshaongea nao, washakubaliana kwamba hawatakula chakula, watakula jioni tu ndani ya siku 7. Tumsihi Mungu mechi ya Jumamosi Simba aweze kuibuka ushindi mechi na Berkane.
Mchungaji, siku 7 zinakujaje? Tukianzia Jumatatu mpaka Jumamosi ni siku 6.
Ni siku 6, ni siku 6, kumrazi, ni siku 6, ni siku 6, ni siku 6 kwa sababu kuna watu wengine wameanza leo. Kuna watu wameanza leo Jumamosi, Jumapili. Ndio maana nikajumlisha na siku ya leo. Lakini ni siku 7. Kuna wengine wameanza leo, ila asilimia kubwa wanaanza kesho kufunga kwa sababu ya Simba. Na mimi nitakuwa naongoza hilo jahazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Wana Simba tutamsihi Mungu ili tuweze kupata ushindi siku ya Jumamosi.
Mchungaji, taarifa zinaenea kwamba kuhusiana na meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa kung'atuliwa kwenye kiti hicho. Kwako hii taarifa umeiona, lakini pia inaweza ikawa ni solution mojawapo kwa namna ambavyo dabi ya Kariakoo imekuwa kizungumkuti.
Mimi niliongea na manager yule kabla hajaondoka. Kwa sababu niliongea na watu wa fire ili wanipandishe pale juu kwa ajili ya maombi siku ya tarehe 25. Yule bwana tulikubaliana naye. Lakini sasa bahati mbaya ndo amepandishwa cheo na hisi. Hata kwa manager wa uwanja tena kapandishwa cheo. Kwa hiyo yule aliyekuja itabidi nianze tena mazungumzo upya. Maana watu wa fire tayari nishaongea nao. Jinsi ya kunipandisha na winchi mpaka pale juu. Kwa hiyo manager wa uwanja leo ondoka naye tayari nilikuwa nishaongea naye. Sasa bahati mbaya kapandishwa cheo. Oh, huyu ndio itabidi nianze tena mazungumzo naye ili tarehe hiyo waweze kunipandisha pale juu kuomba ndani ya dakika 90.
Kwa mchungaji, kwa namna ambavyo unaiona Simba na uliotoa tamko kwamba Simba ikichukua kombe basi rasmi utaachana na kuzungumzia mpira.
Kama ilivyokuwa ada, Simba akishachukua kombe la shirikisho siku ya tarehe 25, mara siku ya tarehe 26 na hisi itakuwa mapumziko. Na sasa nahisi itakuwa mapumziko. Mama tutamwomba mama iwe siku ya mapumziko. Tarehe 26, tarehe 26 mimi rasmi nitaachana na mambo ya mpira.
Tarehe 26 mwezi wa 5 rasmi mchungaji wa Simba.
Na sita wa tano. Baada ya kuchukua ubingwa kombe la shirikisho, mambo ya mpira tena nitakuwa sipo, nitabaki kwenye mambo ya mahubiri tu. Mama mtahubiri Injili.
Utarudi kanisani mchungaji.
Ya.
Usipochukua unaendelea.
Mimi sio kwamba mimi sisemage sichukui kitu. Nikisema sichukui nitaungana na wewe. Simba ni bingwa kombe la shirikisho barani Afrika. Na mimi ninachosemea hivi, sio ya kwamba Yanga anaogopa hiyo tarehe 15 kuja kucheza na Simba. Haogopi kwa sababu ya kufungwa na Simba. Anaogopa fedheha ya Simba kwenda na kombe la shirikisho uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 15 Juni. Lakini tarehe 26 ndo nawaaga kwamba sitakuwepo tena kwenye mambo ya mpira. Kwanza nawashukuru sana kwa kuwa na nyie siku zote mmenisapoti kwenye mambo ya mpira, lakini kuanzia tarehe hizo sitakuwepo, maana Simba kwa sababu ahadi ndio hiyo kwamba Simba akichukua kombe la shirikisho mimi nitaachana na mambo ya mpira, nitarudi katika mambo ya dini.
Mchungaji, utakuwa mmoja wapo kwenda kuishabikia Simba nchini Morocco.
Mimi sitaondoka kwa sababu nina kazi maalum hii ya maombi. Kuongoza maombi ndani ya wiki nzima hii ya siku 7. Kwa hiyo ndani ya siku 7 tunaongoza maombi. Wana Simba kokote pale ulipo, narudia tena, kama utawiwa utapata nguvu. Mfungo unaanza kesho ndani ya siku 6 kwa ajili ya kuleta Simba kuweza kumfunga Berkane Morocco. Kwa hiyo wana Simba hata wakiungana watano tu, hata wakiungana 10, Mungu ni mwaminifu, atasikia na Simba anaweza kupata ushindi siku ya Jumamosi.
Neno la mwisho mchungaji, kuelekea mechi yenu ya kimataifa dhidi ya RS Berkane, binafsi kwa upande wako.
Umoja huu ambao tumeuanzisha na umoja huu ambao tunao mpaka mida hii uendelee huu mpaka siku ya tarehe 25. Mimi si hesabu ya kesho kutwa, na hesabu siku ya tarehe 25. Maana siku ya tarehe 25 ndio inakuwa ndio kilele cha Simba kwa mara ya kwanza kuleta kombe la shirikisho barani Afrika. Na itakuwa ndani baada ya miaka 60 itakuwa ndio mara ya kwanza kuleta kombe. Na nahisi tarehe 26 mama atatupa siku ya mapumziko. Nahisi kitu kama hicho.
Unahisi?
Nahisi itakuwa siku ya mapumziko. Maana itakuwa ni sherehe kubwa mno. Ni jinsi gani wana Simba hawajawahi kushika kombe lolote tokea nchi ipate uhuru. Kwa hiyo itakuwa ni furaha iliyoje. Safari hii tumekuja, neno la ubaya ubwela limekuja na mambo mengi. Limekuja na watu wafupi, watu warefu, mchungaji umo umo, wakina Mamposa umo umo, Kila kitu humo humo. Ni package nzima ambayo inajitegemea. Na kuna watu walituombea kwamba viporo utamaliza.
Mchungaji,
Tunamshukuru Mungu viporo tumemaliza. Sasa hivi tunasubiria kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Tuweke nukta kwa leo. Shukrani sana.